Kwa Joseph Ayibatarelatei leo ni kama siku nyingine yoyote. Anajiremba ili aonekane kama katuni, kama anavyojiita Joe Panki. Ila hatua za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona zinamaanisha kuwa hawezi kuwafurahisha watoto katika sherehe zao za kuzaliwa na shughuli nyingine kama alivyokuwa akifanya awali. Kwa hiyo mwalimu huyo wa zamani amelazimika kutafuta njia zingine za kujikimu, wakati njia yake ya kawaida ya kupata pesa ikiwa imesita kwa muda. Anaishi katika duka lake mjini Lagos na anasafiri katika masoko na mitaa jirani kuuza mipira midogo anayoitengeneza mwenyewe.
Some of the challenges I faced was, I think, going outside my house, going to sell my market was really transportation.
Changamoto ambazo nimekuwa nikipatana nazo ni kubeba bidhaa zangu.
There was no vehicle.
Sina usafiri.
Since the breakout of the coronavirus, there are a lot of challenges, but I just feel I have to stand out.
Tangu mlipuko wa virusi hivi vya corona, kumekuwa na changamoto nyingi sana, ila nahisi lazima nijitume. Siwezi kuacha changamoto zikanilemaza.
I don't allow my challenges to weigh me down.
Joe kwa sasa anapata nusu ya kipato alichokuwa akipata kabla janga la virusi vya korona. Kila mmoja anamtambua anapokuwa hapa sokoni kutokana na nguo anazovaa pamoja na barakoa yake.
The outbreak of the coronavirus make a lot of people sad.
Virusi vya corona viliwafanya watu wahuzunike sana, hawakutoka nje na kwangu mimi ilibidi nitoke nje niende kuwaburudisha.
They were all restricted. They didn't come outside. So the best option as a comedian, as a clown, I have to go outside and entertain them to make sure they laugh so that they will get the relief.
Nawaburudisha ili wacheke, ndipo saa wasiwe na mawazo. Hivyo ndivyo nimekuwa nikiishi.
So that is how exactly I have been coping.
Joe anatarajia mambo yatarudi kuwa kawaida hivi karibuni. Hadi itakapofikia wakati huo, ataendelea kufurahisha wakazi wa Lagos na kuweka tabasamu katika nyuso za watoto, hasa katika kipindi hiki kigumu cha COVID-19.